Kama upo kwenye ndoa ni vizuri ukanisikiliza na ukaisikiliza hii video kwa umakini sana na ukaenda kuyafanyia haya mambo kazi ninayokuambia. Kama upo kwenye ndoa, hii video inakuhusu. Kama upo kwenye ndoa, kama haupo kwenye ndoa unaweza ukaipita tu, haina maana yoyote kwako. Na kama utapenda kujifunza basi kaa usikilize kama unakaribia kuingia kwenye ndoa. Jambo la kwanza, mheshimu mume wako. Unaona, kama ana hela, hana hela, ni mfupi, mwembamba, mheshimu. Huyo ni mume wako, huyo ni mzazi wako, unaona, huyo ni baba yako. Unaona, anapasa kuheshimiwa na kujali, kwa sababu ukimdharau mume wako na sawasawa umewadharau wazazi wako, kwa sababu huyo ndo kila kitu kwako. Huyo ndo anakufanya ukae mjini, huyo ndo anakufanya uonekane kwa watu. Huyo asipokupendezesha basi na wewe hutapendeza. Jambo la pili, ujifunze kuwa mkimya na ujifunze kuwa mtulivu, ujifunze kukaa nyumbani. Unaona, nimeongea hayo mambo matatu kwa mpigo mmoja, yote yana maana moja. Nikisema ujifunze kukaa nyumbani, ina maana usiwe mtembeaji tembeaji kwa mambo yasiyo ya msingi. Umesikia tu kigodoro kimepigwa huko, au umesikia tu kaharusi kamepiga huko, kamziki kamepiga huko, unakimbia unaenda. Unaona? Ujifunze kukaa nyumbani, kwa sababu mwanaume hapendi anakotoka huko arudi nyumbani akute nyumba iko empty, nyumba yani haieleweki, anafika nyumbani hakuna mtu yoyote, na anauliza wanasema ameenda sehemu fulani ambayo haina hata maana. Usipende kufanya hayo mambo, unaona, kwa sababu wanaume wengi hatupendi kufanyiwa hicho kitu. Yani narudi nyumbani sehemu iliyotoka, urudi umewahi nyumbani kusema mume wangu niende aende akanihendo, aende akanipe pole. Unajua sisi wanaume ni kama watoto wadogo, unaona. Kwa ninaporudi nyumbani pale nategemea unipe maneno matamu ili nisahau huko kazini kama tumekosana, kama tumefanyeje. Unajua changamoto za kazi sisi wanaume ndo tunazijua, unaona. Kwa unawahi nyumbani unakuta nyumbani hamna chochote na nyumbani pako hovyo, hapaeleweki. Kwa hiyo jifunze kujikalisha nyumbani kama we ni mwanamke. Jifunze, jifunze, jifunze kukaa nyumbani, usipende kurukaruka. Jambo la tatu, jifunze kuomba msamaha kwa mume wako. Jifunze kuomba msamaha kwa mume wako hata kama anakosa yeye. Ukimwelekeza mwanaume wako ukiona anakukaripia, jifunze kumwambia bwana nisamee bwana, yaishe. Unaona, jifunze kujishusha chini, usipende kubishana na mwanaume wako, kwa sababu ukianza kubishana na mume wako tayari mtaweka uhadui sawasawa na swala na chui, kwa sababu mwanaume yoyote yule hapendi kubishana na mwanamke wake. Yaani mwanaume yoyote yule hapendi kubishana na kiumbe kinaitwa mwanamke, kwa sababu sio muda atakugeukia. Jambo la tatu, jipende kujishughulisha. Unaona, usitegemee tu mwanaume. Kama una uwezo wa kufanya kazi, fanya kazi. Usimtegemee tu mwanaume ukasema kwa kuwa mimi siwezi nikafanya jambo fulani, mimi ni mwanamke. Unaona, na hilo jambo naweza kulifanya. Huo ni ushamba. Unaona, kwa sababu hizo mali mkitafuta haendi kuzitupa huko nje, hautaenda kuzitupa, hautaenda kuzifanyia nini, mtazifanyia kazi kwa pamoja. Hiyo hela mwanaume wako ambayo itegewa inunulie sijui kitu gani, mahindi au unga, wewe ndio unanunua. Ile ya mume wako inakaa ndani, itafanyia mambo mengine. Jifunze kufanya hivyo vitu. Ukijifunza kufanya hivyo vitu, sidhani kama ndoa yako inaweza ikayumba. Sidhani kama inaweza ikayumba. Jambo la tatu, jifunze kuwa mwelewa pale unapokuwa unaelekezwa. Usiwe kama mbuzi, unaongea hiki leo unahamisha kitu kingine, unaongea hiki kitu nacho umehama kitu kingine. Kwa hiyo jifunze kufanya hivyo vitu, usiwe mwelewa. Unaona, yani unakuwa kama kondoo, yani nimeongea leo kesho unanibadilishia, nimeongea hiki kesho unanibadilishia. Hatuchelewi kukata tamaa. Unaona. Jambo la tatu na la mwisho, jifunze kumheshimu mume wako. Unaona, Unadhani kwa nini sisi wanaume tunachepuka? Wanaume hatupendi kuchepuka, isipokuwa ni nyie tu wanaume, wanawake. Unaona, wanawake ndio mnatufanya sisi tuchepuke. Wewe kila siku unanidharau, unaninyanyasa, unanifanyia mambo ambayo hayaeleweki, unanipikia ovyo. Yani hata chakula ukipika unasema hiko hapo, huji kunipa chakula, kunipakulia chakula, unasema tu hicho hapo. Unadhani wewe mwanamke wewe nitakujali wewe? Unaona? Lakini mwanamke wa huko nje ambaye sio mke wangu ananijali, ananifanyeje? Sometime anaenda hata kuniogesha. Wewe hapo ambaye ndo mmiliki, yani hujawahi hata kuingia na mume wako bafuni. Kwa hiyo jifunze kumbembeleza mume wako kama mtoto mdogo. Sidhani ukimbembeleza mume wako au ukianza kumdekeza mume wako, kama kuna siku utasikia eti ameacha ndoa yake. Na hata kama